Usalimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kunisikiliza leo, nataka nikushauri juu ya masuala ya mahusiano, hususan mwanaume au mvulana unayetaka kuingia kwenye mahusiano. Usipoacha tabia hizi, utazidi kuwa kituko, utazidi kumkera Mungu na utazidi kuwa kitu kisichofaa duniani. Cha kwanza, unapenda zinaa kabla ya ndoa, hilo ni jambo. Kuliko kuwaka tamaa, bora utafute mke uoe, hata kama bado umri wako ni miaka 25 au hata 20, kuliko kuzidi kuwaka tamaa na kuzini, kwa sababu unapoteza mambo mengi kwenye maisha yako. Lakini cha pili ni pale unapomkataa Mungu na ukazingatia mambo yasiyompendeza Mungu, ukaishi maisha ya mambo machafu, ukaishi maisha ya ushoga, urawiti, usaganaji, punyeto, masturbation, pornography. Haya yote ni machukizo mbele ya Mungu, yatazidi kupoteza baraka zako na maisha yako. Lakini kitu cha tatu, kitu ambacho unatakiwa ukiache na tabia ambazo zitakela kwenye uchumba na kwenye maisha yako, ni pale ambapo hujajiandaa kuoa, lakini unaingia kwenye mahusiano, bado unawategemea ndugu, jamaa, marafiki, bado unategemea wazazi wako, bado unaishi maisha ya tegemezi. Hayo ni mambo ambayo lazima uyajue, hutokuwa mtu wa busara unapofanya maamuzi kabla ya majira yako. Lakini mwisho kabisa ni mtu ambaye wewe ni kuchukua wanawake na kuwachezea na kuwaacha. Ni mtu ambaye wewe kazi yako ni kuwachukua watu na kuingia kwenye mahusiano bila kumuuliza Mungu, bila kuuliza Mungu anasema nini juu ya wale watu. Wengi leo tumeingia kwenye ndoa na zimevunjika kirahisi kwa sababu hatukutaka kujali sauti ya Mungu na kumsikiliza Mungu atuongoze. Lakini unapojifunza haya niliyokufundisha, unaweza kuanza kupata akili mpya na kuweza kushinda hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.